Wagwan.
Yo yo,
Welcome to Bangu Radio. I go by the name Marigo, half man, half amazing.
kama kawa, my name is Brief in Brief.
Brief and brief.
Kwaje Riggs?
Niko fresh kabisa.
Yeah, niambie.
Sasa hapa mambo kuna venye mambo haiendi sawa.
Yeah, kumechemkia wapi?
Mandugu zetu Morara Kebaso na Kasmuel McOure.
Leo amepatikana.
Yeah.
Kulikuwa na battle pale kwa station fulani Citizen TV kwa leo Ngware.
Pale Citizen TV.
Yeah,
Na Ombija ni Trevor.
Trevor.
Trevor Ombija, si ndio? Anaitwa Trevor.
Sikuwatch, mimi niliona tu ma snippets but sikucheki nini, but niliona tu hizo ma snippets za TikTok.
Yeah, of course pia mimi niliona hizo snippets but hazikunibamba.
Why now?
Unaona ama boys wakianza walikam na hiyo movement ya maandamano.
Okay, wote wali fame ama publicity ili come through, yeah.
Tuliwajulia hapo.
Yeah, through the maandamano.
Na tulikuwa na inaitwa same agenda, common agenda, common purpose ya must go.
Yeah, wote.
Na tulikuwa tunataka accountability ifanyike kwa the people in government. Na walikuwa na spearhead
Sure. Hao ndio pale walikuwa face.
through their different platforms, na tukawakubali kama Wakenya na tukawakubali kama Gen Z. Unaget?
Yeah man.
But sasa saa hii what nimeona through the small small hizo snippets za video za TikTok ni kama mambo imechemka.
Yeah. Wanarushiana maneno nini?
Wana battle for kingship.
Okay, najua hiyo ndio kitu like niliona hata venye naingia Twitter, I mean X, niliona watu wakijaribu ku bring that story on board. That sasa, an watu wawili walikuwa in the same ship, then kila mtu akaboard ship yake wakaacha wengine wakiwa pale pale. Sasa tunacheki bado kuna wale Morara alienda kivyake, kuna Hanifa pia alienda kivyake, na huyu Kasmuel akaenda kivyake.
Yake, Kweli.
All of it inamaanisha like kila mtu ako independent kimawazo. Sawa, tuanzie hapo kwanza.
Interests, wachana mawazo.
If, okay, before interest, sa hiyo
Interests zao ndio tamaa, tamaa inaitwa tamaa.
before tamaa ikuje, si ni mawazo? 'Cause tuseme like unajua kitu funny nini, all of us, even all of these guys voted for the last year's election, si ndio? Last election.
Last elections.
Fact ni Morara alivotia Ruto, si ni kweli?
Very true.
Another fact ni Kasmuel alivotia Rao, si ndio?
Rao.
So Kasmuel tu ni venye amerudi home, si ati yes, ameacha the cause but amerudi home, huko ndio home kwake. Okay, hata simtetei hata kidogo ati in that sense. Morara amepata fame na ametaka kwenda nao kabisa kabisa hadi kwa ballot, si ndio? Hataki kujoin hands na wengine, una get?
Kweli.
So yeye ana feel like because Kasmuel ameenda kwa ODM, ana feel is a traitor in that sense because wana feel ODM iko na pamoja na gava, si ndio? Yeah, forgetting that pia yeye aliacha kuwork na watu wengine, that is focusing on his own ambitions peke yake, si ndio?
Na huyu kijana nilimshuku sana. Unaona huyu Kasmuel alikuwa very strategist.
Nani?
Hata maandamano alikuwa anakuja na suti. Suti piga nini hizo. Kijana na yaani hata sisi wengine tumevaa hizi majoga sijui na nini.
Let me ask you, acha nikuulize Riggs, between nataka hawa watu watatu ninemie, eh? Between Kasmuel, Morara na Hanifa, nani ana chase clout?
Yes. Wote. Wote. Those people are wote
Mbona wote interest wako na interest, si ndio?
interest there. Yani mimi bora tu walishasahau kenye ilikuwa inatakikana.
Yeah, exactly. So yeah, so huwezi sema ati ulikuwa unashuku Kasmuel na unasema huku unashuku Morara ama huku unashuku mwingine.
Na get. Morara, unaona mimi panda Morara niko namuona kama content creator.
Ati content creator tena.
Mimi kuna sehemu, wacha nikwambie different platforms venye niliwapata. Morara na Prado yake alikuwa tu anaipark mahali na anaongea nyinyi nyinyi mama boga nyinyi. Kusema sasa hizo nilikuwa najua tu ni content.
Zile oh, ile ya Ruto, ile Ruto style, eh.
I only knew it was content.
Ehe.
Wacha kwanza hapa naona lighting inatupiga chenga kidogo lakini tuko fresh. So nini nini yeye juu ya the Ruto style. Haya, Kasmuel kando na kupiga piga zile magita gita zake na manini na kuimba na banda, eh?
School music teacher.
Music teacher.
Yeah.
Nilikuwa na venye tu alikuja kuchampion. Mimi by then nikipatana na Kasmuel Tao. Nilikuwa tunaona tu ni boys tu fulani pia anakuja ku
Ku strike tu maandamano kawaida, but huko unajua clout ina come later on.
Hanifa Hanifa on the other case, Hanifa ni activist.
From day one.
Day one.
Okay.
Day zake za huku Bangu alikuwa activist.
Okay, I'm a champion for that for the longest time.
For the longest time. Sasa inafikaga mahali hiki kitu lazima tu ikulipe. Si unajua kuna kuwaga na ile
Itafanyika bure.
bure kuna time tu unaendanga hizi reimbursement za 500 500, 300 300, lakini kuna siku sasa unajipataga uko kwa meza.
Umeshafika. But sawa, at the end of the day, mi kenye naweza sema like kila mtu reality yake tushajua, si ndio? Yeah, so pia sisi tuko na realities zetu. It's just that maybe time ijafika then zitutoke.
Jafika. Pia mimi ukinipata mahali jua nimeenda kutega.
Yeah, so tuache kila mtu anadai food. Ni kama tu venye jana kila mtu alikuwa anazusha kwani wale wasanii waliperform pale Uhuru Park, I mean Uhuru Gardens, umeelewa? Yeah, but that's it. Haina mi kwangu haina noma.
But they are brothers, they are brothers. Hiyo heated argument yenyewe kila mtu afuate akimbize Kenya anakimbiza.
Wote wote tu wako hapo.
Unaona?
Mi wacha nikushow tena. Unaona as much as hivyo venye unaona pia media inajaribu kuwa push iko tu ni like hii ndio generation ina come, so wanataka kupata that flavor mapema. Una get? That's why wanapushia agenda ya kuweka kwa big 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 shows kama hizo.
Kweli.
Una get? Yeah, na behind the scene fact ni watasalimiana, wataambiana ma ABCD, watakula kimoja. Una get? Wata mature up to just be the normal politicians like ours, the ones that we have.
Ai,
Yeah, so hakuna big deal hapo kwangu. Mi najua tu yani ni venye mboga tu ndo ilipatikana baadaye. Alright?
mimi hajafanya vizuri.
Yeah, man. Sawa basi.
Wakae tu huko akina Jeff. Sawa, peace.
Big up. Peace mazee.